Bwana mjumbe.
Na Beka.
Habari ya sasa hivi?
Mbona umekuja hivyo?
Ah, mjumbe hatari.
Hatari.
Balaa.
Unamaanisha danger?
Eh.
Balaa.
Ah, mjumbe, mtaani kwetu hapa limekuja jambazi.
Tatizo lako ushaona vidokozi nasema jambazi.
Ai ai. Mjumbe si jambazi kabisa, jambazi.
Kwambie kitu kimoja. Hii kibugumu yote unaiona. Mimi ndio mwisho wa matatizo. Sawa? Sasa unanipeleka. Na kamata wewe na kajambazi kako hapo.
Una uhakika mjumbe unachokiongea?
Na uhakika.
Na mazoezi unayofanya hapo umeliona kwanza jitu lenyewe?
Tena sio masiara.
Mjumbe sasa hivi.
Salama.
Ni kweli nakwambia mtaani pale pana jambazi. Yaani bora tange kwa kibaka jambazi.
Hivi
Usimwamini na huyu sasa.
Tena jambazi yenyewe mkubwa.
nikwambie kitu kimoja. Sasa mimi natoka hapa, naacha shughuli zangu. Naenda kumwangalia jambazi. Na kamata kajambazi kenu hapo.
Wewe twende.
Na
Finyanga finyanga. Alafu
Una uhakika mjumbe?
Twende.
nakachinjilia mbali.
Ah, yaani mjumbe utakuwa umetusaidia sana.
Unavyoonekana kwa ulivyonigusa hapa mjumbe, twende.
Twende.
Twende mjumbe.
Sawa sawa, mimi sina masiara kabisa na wadogozi dogozi. Sina masiara kabisa na wadogozi dogozi.
Mimi lakini kidogo.
Wewe unaniamini kidogo?
Tangulia.
Masiara.
Tangulia mjumbe.
Leta kula ndio.
Nikaacha shati yangu ya bei.
Tangulia.
Sasa kwa sababu hicho kijizi.
Hatari umekwenda hizo simu zake umezisikia?
Eh.
Yaani mjumbe yani bora. Ndo hapa.
Halo. Iko wapi?
Jambazi yuko wapi?
Sasa hiyo Noa ina watu wangapi?
Wewe jambazi uko wapi?
Ina watu 9.
Yuko wapi?
Watu 9 chinja hao. Mimi nishachinja basi zima karibia watu 100.
Unasema unamchinja.
Chinja. Sasa unasubiri nini?
Wewe.
Huyo mtoto mdogo.
Wewe ndo.
Chukua shoka, chukua shoka. Yaani mimi ningekuwepo hapo nishamaliza hiyo show.
Wewe.
Mimi nachinja tu, chinja. Huyo mtoto mbake. Baka baka tu, haina shida. Ndio.
Mjumbe.
Nina mazungumzo na watu kidogo.
Ndo huyo jambazi.
Mtu akijifanya kafa dawa yake ni kumlawiti, unachinja umemaliza.
Ndo
Haina cha mwanamke wewe, piga tu panga maliza kudadadeki. Anakuletea mambo gani? Anasemaje? Hebu ngoja nimalizane. Kuna jamaa naona kuna mtu naye anataka hapa nimtengeze supu asubuhi. Sijanywa supu muda sana. Haya. Asubuhi sijanywa supu. Mmalizia supu ya kongolo? Eh? Sasa mbona unanigeuzia huku nyuma? Hii nini? Wewe mara mwisho kubakwa ilikuwa lini? Eh?
Sijawahi.
Hujawahi? Mafuta hivi. Mafuta yapo usipate shida. Hebu ngoja niweke simu kwanza. Mimi sijaoa, unanifaa wewe. Njoo usiogope, usiogope, njoo. Wewe. Pumbavu.
Mjumbe.
Mjumbe kafanyaje? Wewe shida yako hapo ulichokifuata nini? Eh? Au unataka nimnyonge sasa hivi hapa? Wewe vipi? Ngoja nikuonyeshe. Wewe si umekufa? Ubaba bako mimi nataka nimuonyeshe kwa sababu hapa hamjanijua mimi nikoje.
Ah.
Nataka mnijue mimi nikoje.
Wewe sio kitu.
Wewe jifaa umekufa uko wapi?
Wewe. Wewe.
Pumbavu wewe. Unakuja kunijaribu eh? Shenzi wakubwa. Kila mtu ana kazi yake. Mjumbe, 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 wewe mjumbe nani?
Mjumbe nyoko. Mjumbe pumbavu wewe.
Mjumbe umeniambia unapiga ngumi kama cherehani.
Kama chani kwa jambazi lile. Wewe mimi sina.
Kwa hiyo umetudanganya.
Kudanganya vipi? Wewe kama kudanganya wewe mbona ulishindwa?
Mjumbe unazingua mwanangu.
Unazingua?
Jamaa anabembeza.
Wewe angenifyatua marinda mpumbavu wewe. Sio kwa jambazi ule. Majambazi yale nafikiri majambazi ya Tanzania yale. Haya majambazi ya nchi. Tena nakwambia ukome. Na kazi na si ndio?
Tunakutegemea katika mji huu.
Nitewe vunja cheo changu. Na kuanzia leo bendera yenyewe ndakutoa. Bendera ya ujumbe ndakutoa. Ndio, kwa sababu nyinyi mkishaona watu wanakuja mabaunsa wanambavu, mtu anazungumzia na noa 10, sio kawatoa watu 50, sio kawatoa watu
Anasema baba anawake anakata.
wanawake. Unaambia kawaita wanaume si 10.
Kilicho ni mazadi mika ambaye imempelekea supu ya kongoro.
Ha?
Ndio.
Super huru. Sasa mimi sipige kwa super kwanza. Aha, mimi kwa super kwanza. Maana sasa kwa taifa lako, yani angeangia kwa mimi ndio kwa balaa. Ha? Na utuzi nao.
Eh.
Oh, angenishona mimi nakwambia mimi najitegemea. Wewe toka kwa toka.